Na ikiwa siku ya pili ya ufunguzi wa shule, wanafunzi wa shule za sekondari wanazidi kumiminika katika vituo vya magari kurejelea shughuli za masomo. Wanafunzi na wazazi hata hivyo wanalalamikia gharama ya juu ya nauli na vifaa vya masomo. Wahudumu wa matatu aidha wanadai wingi wa abiria ndio sababu ya kuongezwa kwa nauli. Alan Ochanda amezungumza nao muda mchache uliopita.
Na siku ya tano ya mwaka 2021 na ndio siku ya pili kwa ufunguzi wa shule, hasa zile shule za upili. Ukiangalia ni kwamba tu wale wanafunzi wa shule za upili ambao wanasomea shule za upili katika maeneo tofauti tofauti ya nchi ama taifa hili la Kenya ndio ambao sasa wametapakaa katika steji za magari wakiweza tu kujaribu kurejea shuleni mwao ili tu waweze sasa kuanza ile shughuli ya masomo rasmi. Kama wale wa shule za msingi walianza hapo jana Jumatatu tarehe 4, lakini sasa imekuwa ni wale wa shule za upili. Lakini kinachojitokeza hapa ni kwamba wale wazazi pamoja na wanafunzi kilio chao ni kimoja tu, wanasema kwamba gharama imekuwa ghali mno. Wanasema kwamba vifaa vya kusoma, vitabu na pia vile vifaa muhimu tu vya kutumia shuleni, gharama yake imepanda sana, kando pia na zile nauli za kutumia pengine kutumia magari kutoka hapa katika eneo la Meru kwenda sehemu tofauti tofauti. Na hivyo wanasema kwamba japo gharama ni ya juu, lakini hawana jingine ila tu kuweza kujimudu wenyewe na kuweza kuhakikisha kwamba wanagharamia zile nauli na vile vifaa vya kuweza kuwapatia wanao ili waweze kutumia shuleni.
Imekuwa challenge sana kwa wazazi. Kwanza hii laudi ya COVID. COVID imeleta mambo mingi sana, sasa hata pesa hakuna. Sasa tuko na hiyo ka challenge ya kurudisha watoto shule, vitu zimepanda, kila kitu ni expensive, shopping pia iko na shida. Lakini sasa tutavumilia tu juu hakuna la kufanya na lazima watoto wasome.
Ile shinda iko sana, kuna shinda ya pesa sana sana, na halafu hii maneno ya kukaa na watoto nyumbani imetuletea shinda sana, sababu tumekuwa na shinda hata ya kuwatunza, shida kama hizo. Kwa hivyo hatujaona wakati mwingine kama huu. Tumekaa na shinda mpaka tukaona sijui mambo namna gani, na inataka ifikiriwe sana, kwa maana wazazi wako katika hatari, sio mchezo.
Maisha imekuwa ngumu, haswa tukiangalia kwa maduka, bei imepanda, uniforms imepanda, vitu vya kukula vimepanda, especially vile watoto wanarudi navyo shule, maisha imepanda kwa maduka. Tukirudi kwa barabara, maisha pia imepanda juu magari tunapata wanalipa thrice ama four, vile walikuwa wanalipa tuseme kama 100, kama mtoto wangu kuenda Kiriani 500. So mwananchi wa kawaida anafinyika.
Kile kimetushangaza hapa ni kuwa bei zimeenda juu. Tulikuwa tunafikiria tutalipishwa 250, tumekutilia ni 500, of which mzazi kupata hiyo pesa saa hii ni ngumu. Unaona hii mambo ya corona imetupeleka mbali, school fees haipatikani. Saa hii unaona nayo tumekutilia fare ni mbali, ni imezidi, imeenda juu zaidi.
Nimefurahi sana kurudi shule, fare imepanda, lakini tu wazazi wanang'ang'ana. Karo pia imepandishwa kidogo, lakini pia wazazi wanang'ang'ana. Tunashukuru Mungu na pia nchi yetu ya Kenya tunaishukuru government kwa kutuitikia turudi shule tuendelee na masomo.
Wanapolalamikia gharama ya juu ya nauli, vifaa vya kurudi shule na pia yale tu matumizi ya chini, wale ambao pengine ni wahudumu katika sekta hii ya matatu, wale ambao ni madereva, wanasema kwamba imewalazimu. Kuna wale ambao wanasema kwamba imewalazimu kuweza kupandisha zile nauli, na wengine wanasema kwamba pengine katika barabara zao ambazo wanahudumu hawajaweza kupandisha zile nauli, lakini tukitazama ni kwamba wengi wamekuwa wakipandisha zile nauli, na hivyo wanasema kwamba imewalazimu kwa sababu kutokana na kwamba unakumbuka kulikuwa na zile kanuni zilizowekwa na Wizara ya Afya kuwa kila matatu, kwa mfano ile matatu inawabeba abiria 14 itakuwa inawabeba abiria nusu ya hao 14. Kwa hivyo wanasema kwamba itakuwa inawawia vigumu kuweza pengine kupata faida. Kwa hivyo inasema kwamba inawalazimu kuweza kupandisha zile nauli kutoka pengine ya sasa, kama safari ya mwendo pengine iliyokuwa ikigharimu kama shilingi 70, wanaweza kuweka pale maradufu na kuwa 140, 150. Kwa hivyo wanasema kwamba inawalazimu kwa sababu kutokana na Wingi wa abiria na uchache ambao lazima waweze kuwa wakiwabeba kwa kuzingatia zile kanuni zilizowekwa na Wizara ya Afya. Na kwa hivyo pia tukiweza pengine kuwapisha tu kuweza kusikia sauti zao walivyoweza kunena nasi.
Enyewe zimepanda, lakini si sana, like kidogo kidogo tu, kwa sababu bado kazi haijakuwa mzuri.
Mbona mnapandisha?
Tunapandisha sababu wateja ni wengi saa hii.
Hatujapandisha in our route. Meru Nanyuki, it's normal. Na there is no change. The challenge ni watu ni wengi. Hatujui tutawabeba na nini, sijui kama tutaweka kwa nini, na unajua COVID protocols, lazima you have to keep the distance. So we have a challenge hapo ya kubeba watu, sababu ya kama hii ni ya 14, we are carrying 8. So tunaona watoto wengine watarudi nyumbani. I think the walimu wanafaa kuconsider because the problem is beyond us.
Wale ambao ni wauzaji au wafanyabiashara katika maduka ya jumla na pia wale ambao wanauza vifaa vya kurejea shule kama vile sare za shule, vitabu na pengine vile vifaa muhimu tu vya wanafunzi kutumia shuleni, nao wakisema kwamba umekuwa msimu wao wa kuvuna pakubwa kutokana na ule msongamano wa mwisho, kwa sababu nakumbuka wazazi kuanzia kama tarehe 24 Disemba mwaka jana wamekuwa wakifika madukani, maduka ya jumla hizi kuweza kuwanunulia wanao vifaa muhimu vya kurejea shuleni.
Kutoka 2021 hapo January, we ilianzia kutoka 24th hapo last month, last year December. Hai, customer kuanza kuflow kama wengi sana, so that's a blessing. Kutoka tarehe 1 tukushirikia, but this is our season, we thank God. Customer walikuwa mingi, hata sasa ukiangalia customer wako wengi sana, so we have worked a lot, a lot, but God is faithful. Kila mtu hapo ako satisfied, tumejipanga vizuri, wazazi wako poa kabisa, wana appreciate our services. Sasa hii ukiangalia customers wanaingia kuingia kuingia kuingia, hiyo ni baraka.
Hiyo ndio hali halisi hapa katika mji wa Meru, wanafunzi, wazazi wote wakiwa wamejazana katika steji za magari kuweza tu kuhakikisha kwamba wazazi wanawarudisha wanao shuleni. Na kwa hivyo kutoka hapa tutakuwa tukiingia katika baadhi ya shule kuona ni jinsi vipi wale wanafunzi wa shule za upili wanavyorejea, iwapo zile shule zimeweza kuzingatia yale matakwa au kanuni za Wizara ya Afya kwa kuweka matanki ya kunawia mikono, vitakasa mikono, na pia pengine kuweza kuhakikisha kwamba pengine wana madawati ya kutosha kuweza kukidhi mahitaji ya wanafunzi wote, kwa sababu kwamba kumbuka kwamba baadhi ya walimu walikuwa wanalalamika kwamba zile shule au yale madawati na madarasa hayatakuwa yakikidhi ile idadi ya wanafunzi, ikizingatiwa kwamba pengine lazima zile kanuni za masafa kati ya wanafunzi lazima zizingatiwe ili kuweza pengine kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona iwapo tu pengine hilo litakuwa pengine likiwadia katika baadhi ya shule hizi.